KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nimekuja kuambatana na watu vijana, wazee, kina mama wa Peramiho kuhakikisha ushindi huu unarudi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili, nimekuja kuwahimiza vijana siku ya kupiga kura ambayo tarehe 26 mwezi huu wa pili tunatoka tunakwenda kupiga kura, lakini mwisho tunaendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa jimbo letu hili la Peramiho. Nimekuja Peramiho kutoa dawa, nayo ni maziwa, nikijua kwamba Peramiho kuna watu wamepewa sumu. Sasa mimi nimebeba vigeleni vya maziwa kuhakikisha kila penye sumu mimi nakwenda nawapa watu maziwa. Katika kuhakikisha natoa dozi ya maziwa, nataka niwakumbushe watu wa Peramiho, serikali iliyokuwepo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ahadi ama ilani ya uchaguzi inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ili tuweze kupata maendeleo na utekelezaji wa ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi, lazima tumpate kiongozi ambaye anaijua ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambaye anakijua Chama cha Mapinduzi, ambaye ana unyenyekevu, ambaye mwenye busara, lakini mwisho anayejua kulaza shingo kama mzee wangu Daktari Bunungu. Na nataka nikuhakikishieni hapa Peramiho, katika kuzunguruka kwangu sijamuona mtu mwenye uwezo, mwenye busara, mwenye hekima, mwenye unyenyekevu, mwenye imani, mwenye upendo na mwenye kujua kulaza shingo katika kuomba kwa unyenyekevu kama Daktari Bunungu. Sasa nikuombeni vijana wenzangu, siku ya tarehe 26 tuna kazi mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha tunatoka kwenda kupiga kura, lakini kazi yetu ya pili ni kuhakikisha wazee wetu ambao hawajiwezi tunawasaidia watoke na wao waende wakapige kura. Lakini mwisho, sisi vijana ndio wenye nguvu, ari, hamasa na morali, tuhakikishe tunatunza amani, umoja na mshikamano wa jimbo letu hili la Peramiho.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.